Lakini ya pili, wasihr, na kufanya uchawi, kuroga. Lakini ya tatu, wa qatlu nafsi allati harrama Allah illa bilhaq, kuiua nafsi ambayo ameiharimisha Mwenyezi Mungu, isipokuwa nafsi hiyo iuliwe kwa haki. Dhahiri. Lakini ya nne akasema wa aklu mali yatim, na kula mali ya yatima. Lakini ya sita, ya tano akasema wa aklu riba, na kula riba. Lakini dhambi ya sita katika madhambi hayo makubwa kama tusemavyo, basi watawali yauma zahf, na kukimbia siku ya vita. Vita vimepangwa siku fulani kutakuwa na mapambano kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tutatoka sisi twende kule, wewe siku ile ukaikimbia, ukakimbia. Lakini dhambi ya tatu, wakadhfu lmuhsanati alghafilat almu'minat, ni kutusi au kumtusi maneno ya zina wanawake ambao waliokuwa wema tena walioghafilika na jambo hilo la uzinifu, kuwa wema tena walioghafilika na jambo hilo la uzinifu, ambao ni waumini. Dhambi mbaya sana hizo. Basi hawa wanawachuoni wamesema kuwa huu ndiyo ushahidi wao ya kuwa madhambi makubwa ni sita. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, ni hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi. Dhahiri. Lakini wanawachuoni wengine tena, wanawachuoni hao wakiongozwa na Abdillahi bin Abbas ambaye yeye ni sahaba, ambaye ndiyo hibrul umma, ndiyo mwanachuoni wa umma huu, yeye amesema kwamba hiya ila 70, ni kweli madhambi makubwa ni saba, lakini saba hayo yanakwenda mpaka kufikiria dhambi 70. Al-aqrab aqrabu minha ila sab'i, dhahiri kwamba hiyo ndiyo hisabu nzuri dhahiri kulikoni mtu kukomelea kwamba madhambi ni saba tu. Ni kweli hayo saba yaliyotajwa na Mtume Na yenyewe ni saba madhambi makubwa, lakini madhambi hayo hayakomelei hapo saba tu, yanakwenda madhambi hayo saba mpaka kufikiria madhambi 70. Na hiyo ndiyo hesabu ambayo iliyokuwa nzuri zaidi kulikoni saba. Dhahiri. Wa sadaqa wallahi Ibn Abbas. Amesema ukweli, tunamuapa Mwenyezi Mungu, amesema ukweli Ibn Abbas ya kuwa madhambi yako 70. Dhahiri. Wa amma alhadith, na amma hadithi, fima fihi hasru alkabair, ambayo ndani yake kuna kudhibiti madhambi makubwa, walladhi yutajahu wa yaqumu alayhi dalil, na ambayo hutolewa kama ndiyo hoja na kusimama katika hoja hiyo dalili, na kusimama katika hoja hiyo dalili, anna man irtakaba shay'an min hadhihi al'adhaim, ya kuwa yoyote atakayekuwa amefanya chochote katika haya madhambi makubwa, mimma fihi haddu fi dunya, dhahiri, katika madhambi ambayo ndani yake kuna kufanyiwa hadi katika hii dunia, kama madhambi hayo utakuwa umeyafanya, kalqatli, kama vile mtu kuua, wazina, na mtu kufanya uzinifu, wasirqa, na mtu kufanya wizi, wajaa fihi waide, lakini pia yakaja katika hadithi hiyo hiyo makemeo, fil akhirah, huko akhira, min adhabe, kutokana na adhabu, au ghadhab, au kughadhibika Mwenyezi Mungu kwa wewe kufanya jambo hilo, au tahdide, au ndani yake kukawa kuna makemeo, au laanu fa'iluhu, au kumlaani yule ambaye atakayekuwa yeye amefanya jambo hilo, ala lisani nabiyina Muhammad, kwa ulimi wa mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa innahu kabira, kwa hakika yote hayo tuliyoyazungumza ni madhambi makubwa. Dhahire. Wala budda min taslim, na hakuna budi kusalimu amri, kujisalimisha, anna ba'd al-kaba'ir akbar min ba'd, ya kuwa hayo madhambi makubwa baadhi yake ni makubwa kulikoni mengineyo. Dhahire. Ala tara, hivi wewe hauoni, annahu sallallahu alayhi wasallam, ya kuwa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ada shirk, Ameihisabu shirki billahi, ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, minal kabair, kwamba ni miongoni mwa madhambi ambayo ni makubwa. Ma anna man irtakabahu mukhalladan fi nari, pamoja na kuwa yule ambaye atakayekuwa yeye ameyafanya hayo madhambi ya shirki na akawa amekufa bila ya yeye kuleta toba, hauoni ya kuwa Mwenyezi Mungu atamweka motoni milele. Wala yaghfir lahu abadan, na wala yeye maadam amekufa katika hii dunia, Mwenyezi Mungu mtu huyo akawa amekufa na hali ya kuwa yeye hajaleta toba, basi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama akhira hatomsamehe milele.